Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado ni mazito, mambo bado ni mapya, kila siku yanazidi kuibuka mambo mengine, na tuko bado tunaendelea na sakata la Wema Sepetu pamoja na Aristote.
Yep.
Ya, ni kitu ambacho kimeshtua mitandao ya kijamii, kila mmoja ameonekana kuzungumza lake, na sisi tuko hapa kukusogezea kila ambacho kinazungumziwa mitandaoni.
Sawa.
Watu wanasema eti kwamba sisi wana tunachochea. Sasa sijui eti kwamba katika utangazaji wetu tunavyokuwa tunasoma jumbe za watu, eti tunazisoma katika msisitizo wa kutaka kumkandamiza Aristote
Kwamba tunachochea nini? Hapana. Sema tu tunakuwa tunachukua uhalisia wa mtu aliyeandika kwamba alikuwa ameandika katika mudi gani, kama ameandika kwa maneno ya yani maana yake ameandika maneno makali kwamba haiwezekani huyu si nini, lazima kidogo haiwezekani, kwamba haiwezekani, lazima tumchukulie hatua.
aliyeandika yeye. Sawa, hawezi ukasema sasa mtu ameandika haiwezekani, alafu sisi tunasema haiwezekani,
Sasa hapo nakuwa maana yake yani ile unaposema kwa lazima kidogo vitu viendane kwa uhalisia kwamba huyu hapa kama uko serious kweli wameandika ujumbe huu kulingana alivyoandika anaonyesha iko serious, huyu alivyoandika inaonekana iko fresh.
hatuleti uhalisia.
Kwa hiyo unasoma kulingana na ujumbe ulivyo. Na sio kama tunakandia. Sisi hatupendi, kwa tunapenda kila mtu awe na amani, kwa sababu Aristote kwa situation ambayo aliweza kupitia siku ya jana mpaka sasa hivi tunavyoongea hayuko sawa. Kwa hiyo maana yake tunamwombea aweze kuwa sawa, kwa sababu wanasema kwamba usiwe chanzo cha mwenzako kukosa furaha. Kwa hiyo mkianza kuchochea simu la nini nini, maana yake tutasababisha Aristote asiwe na furaha.
Kweli. Sisi tunasema tunasoma katika hali ya mwandishi, lakini pia sisi hapa ni tunapenda kufurahi.
Okay?
Tunapenda kufurahi, mambo ya kununanuna sometime inakuwa tena sio, au sio?
Sawa.
So bwana, inasemekana Bestizo huyu ni mtu wa karibu mtu wa karibu wa Irene, nani, Wema Sepetu, wamepeleka kesi mahakamani na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Wema Sepetu. Da, hatari sana.
Tumsikilize hapa Bestizo akizungumza. Jamani, huyu
Si manager si?
ni manager wa nani wa Kuku with Wema Sepetu.
Cook Swim. Yep.
Unaona bwana, sasa ameweza kusema hivi
Shukuru Mungu nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa, I'm sure atamdhamini Aristote na yeye amlipe angalau msanii wangu. Basi watupe na mtaji, maana wao sisi hatuna pesa. Msamaha nini? Sio msamaha, hakuna msamaha, ule sio msamaha. Na hata hivyo hautusaidii kitu kwa sasa msamaha wake. Kwa nini? Hata sisi hatujasema Irene amemtuma. Kinachokuja kukosti, Irene na Aristote wako karibu. Wametoka safari zao, interview ya kwanza anamuongelea Wema, anamtolea mifano Wema. Kwa nini asingemtukana yeye pasipo kumuinvolve Irene? Kwa ndio kweli kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi, hata ukisema neno samahani hatulioni. Nashukuru Mungu nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu
Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo mshikaji umefungua kesi. Wamefungua kesi na msamaha wake anadai kwamba hausaidii. Na anasema kwamba wa msanii wake haoni analipwa pia kwa sababu wao wana pesa.
kwa sababu wenyewe wana pesa, ni matajiri.
Irene amwekee zamana. Kwa maana yake unaona kama vitu vingine ambavyo vinaweza kuibuka, vingine ambavyo hata Irene anaweza sihusike, akamkataa Aristote, akasema kwamba sababu mimi sikumtuma, na labda tuna yeye Irene sio kwamba kwa sababu ameamua hivi kumtaka kumfunga huyu mwamba wamshtaki, acha na mimi nisimame na wanasheria wangu, kwa sababu kuna sehemu gani ambayo ametaja, labda anasema kwamba Irene kasema hivi na hivi na hivi, yani yeye alikuwa anaongea kwa mhemko wake yeye mwenyewe, lakini sasa Irene pia kwamba eti atakuja mtoe labda kwa sababu wenyewe wana pesa si nini.
Yeah. Yeah.
Mambo ni moto sana.
Sema huyu meneja hapo kidogo kakosea.
Yaani kwa angecheza tu na Aristote tu, Irene Uwoya kwa
Angecheza na Aristote bila kumuhusisha, kwa sababu yeye anavyodai kwamba point ya kumuhusisha Irene Uwoya eti ni kwa sababu Aristote uko karibu na Irene.
na Irene Uwoya.
Kwa hiyo nataka kuniambia mtu akifanya kesi watu wote walioko karibu yake wanashtakiwa?
Wanakamatwa?
Hapana.
Hapana. Japokuwa inaweza kuwa ni kwa mfano labda umetokea uhalifu, labda umeua au umevamia sehemu, huyu jamaa aliyekamatwa wote umeona na watu fulani au amekimbia, ila tumeonaga huwa na kitu fulani, kwa hiyo wale wanaweza kusaidia kunafanyaje kumpata.
Na watu fulani kumpata jamaa.
Lakini kwa mfano issue kama ile aliyoongea yeye, Irene kana pesa, Wema kafulia, ile Irene anakuwa husiki moja kwa moja. Yaani Maanake unataka kulinganisha Irene na Hamisa Mobetto. Hamisa hawezi kumfikia kwa chochote ile ya Irene. Kwa maana yake ni ushabiki.
Kwa Irene hahusiki.
Yaani ni sawa na mtu ambaye usema kwamba kati ya Harmonize na Alikiba nani msanii mkali? Kati ya Alikiba na Mondi nani msanii mkali? Alafu sema hapana, Alikiba ni moto. Cheki ngoma yake out, kila mtu anaimba sasa hivi.
Ukamatwe wewe na Alikiba ndani.
Na Alikiba ndani kwa sababu tu nimsifia Alikiba. Inakuwa sio ushikaji hapo kwa kweli. Angecheza tu na angecheza na Aristote, alafu au mwingine sasa tuangejua wanafanyaje, wanayasolveje, yanaishia wapi.
Jamani, huo ni ushauri kutoka kwa Together Online kwamba sisi tunasema hapo kidogo manager kumuhusisha Irene Uwoya ameyumba.
Yeah, kwa maana kama ni kumshtaki aliyetukana ni nani?
Wacheze na Aristote.
Kwa sababu hata nadhani hata mahakama pia sheria ipo. Pia kama ilivyo pia na wanasheria wake.
Alafu Irene pia alikanusha.
Alisema mimi sikumtuma. Mimi yule anaongea kwa miemko yake. Naye akasema kabisa mimi kama unakuwa unafanya hizo issue basi fanya, kama unaamua kusifia basi sifia kwa upande wetu sisi tu, yani niongelee mimi lakini sio kuhusisha watu wengine. Kwa maana yake yeye hayumo wala hakumtuma. Sasa huyu manager amesema kwamba ni wote. Kwa maana hata wale wengine pia wale washikaji ambao tunaona wanakula bato wanataka wakiwekwa ndani kwa sababu inaonekana wote mlikuwa mnamjadili.
Hiyo ni kweli.
Inakuwa sio poa, haipendezi.
Hiyo ni kweli. Kweli kabisa. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini wacha tuangalie watu wanasema nini sasa baada ya hiki ambacho amekisema huyu manager wa Wema Sepetu.
Yep.
Sasa kwamba tumemkimbiza mzee wa vikao mchana kutwa, kumbe hadi usiku mbio bado zinaendelea.
Da. Anaendelea na safari, anakimbia, hali sio poa. Kwa hali hii ambayo mshikaji anaipitia.
Jana mwanangu alidisable account mwanangu.
Yes, niliona ni maanake sasa hivi akaunti yake haipo.
Yaani jamaa ukisearch pale Aristote unakuta jamaa akaona ni bora tu kwanza nijitoe.
Hampati. Nijitoe. Yani sasa yamezidi sana, watu DMs zimekuwa ni nyingi nini, wana kwa sababu kwamba hapa mnatateseka sana.
Matusi labda alizidi.
Haya maneno
Hivi unajua Aristote alishambuliwa na nchi nzima.
haya watu wengi sana. Da, mpaka unamuonea huruma mshikaji. Sema namna gani?
Ila kusema kweli, Wema na nguvu.
Na nimeona jana ise kadada mpaka kulia kule ise watu wamekaonea huruma. Unajua kama yani.
Msemo wako mwanangu wembamba pia ule unaona nani?
Yani angekuwa mnene kama Shilole, Dada Shilole, maana yake afa kalia vile wewe ndio ungemtukana wapi sasa hapo? Ishu ndogo na kuja juu. Sini, lakini kulia kwa Wema jinsi afu kanyonge kanyonge kanaonekana, afu siku hizi maisha yake hata akamfuatilia mtu yeyote. Watu kaanza wakaonea huruma, akaona kabisa kule kananyanyasika, kanateseka. Mambo sio poa. Mambo sio mazuri kwake. Aristote bana, mimi naomba tu sasa kama ushamfungulia na kesi hapa hatuna namna. Kwa hiyo tunabaki tu sheria ifuate mkondo.
Mambo. Sisi tulikuwa tunajaribu kuomba msamaha kabla hajafika huko, kukuombea msamaha Aristote, lakini sasa kwa vile ameshafika mahakamani na kikishafika kule haturuhusiwage tena kuzungumza kwa chocho.
Kwa manake sasa pale unaachia tu maamuzi itafikia wapi nini.
Unaachia maamuzi.
Kama ni wanasheria kwanza fanya kazi, wanafanya.